Unaona? So sitaki kuongea mingi, kitu iko.
Wewe kwanza hebu toka na hizi vitu zako.
Bro, jaribu kuuza.
Okay. Amenifinya huku chini.
Bana acha.
John Cena.
Acha. Acha kufinya makende. Amekuumiza sana. Nimekosa watu. Eh? Pole, acha tupele wasika. Ehe.
Mwambie ajue ni mimi mwenye nilimroga.
Siamini kama ni bibi yangu anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Usilie, usilie bro. Acha tu kulia. Mambo itakuwa poa. Sawa? Mambo itakuwa fine bro, sawa?
Hakuna vile wanaume siku hizi wamekuwa kuchezea wanawake zaidi. Mwanamke anakucheza na mwanamke wa kwanza unamforgive. Ya pili, ya tatu, ya nne. Kwani mimi roho yangu ni ya kuweka maneno?
Ukaamua ufinye yeye umpeleke kwa mganga.
Hiyo ni lazima. Utafanya aje? Mwanaume abadiliki, watu wako wamemuongelesha. Mimi nyumbani unaniambia nivumilie kukaa kwa ndoa. Nitavumilia nipate magonjwa ama siku moja mwanamke anidunge na kisu ama kitu kingine nifanyikie kwa maisha yangu. Si afadhali nimfundishe lesson, at least nikirudi kwake tena atakuwa anajua mimi ni mtu aina gani.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa. Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi, dada ni gani? Hii ni loyalty test hookup. Oh? Nimezoea hookup. Hii ni loyalty test follow up eh. Kuna ile mliona Machapo. Mnakumbuka nga Machapo? Mnakumbuka Aisha? Aisha huyo ndio Aisha bibi ya Machapo. Kuna yule alikuwa merogi nini yake. Alikuwa merogi bwanake. Lakini sasa na huyu mkimuona ni huyu ni dada, huyu dadako.
Yeah, ni dadangu.
Huyu ni dada yako ambaye anaita bwanake huyu shemeji. Amenitafuta akanambia at least aliona video kwangu, akaniita akaniambia tukuje tuongee tuzungumze juu shemeji yake anaumwa sana, huyu alimroga. Bado sijui ana roho gani, bado anaumwa. Ni at least utuambie tuweze kujua. Unajua ni muda mrefu sana.
Ya hiyo video niliona, dadangu alichukua decision mbaya kumroga bwanake. Angekuja nyumbani tusuluhishe maneno, tuongee na wazazi.
Ndio huyu sasa.
Dadangu, kitu ulifanya ni kitu mbaya. Chenye ungefanya ungekuja nyumbani uongee na wazazi tujue venye tutasuluhisha hizo maneno zenyu zenye mlipigania ama zenye mlikuwa nazo.
Huyu mwanaume si mara ya kwanza. Nimempata mara ya kwanza nikakuja nyumbani. Mama na baba wakaniambia nifanye nini? Nivumilie. Mara ya pili nimevumilia, ya tatu nimevumilia. Kesi ni ile ile, makosa ni ile ile. Wacha alipie chenye alifanya. Kwa sababu unajua nasemanga huwezi kaa tu mjinga. Mimi mwenye alinipeleka alijua chenye alikuwa ananipeleka nifanye. So siwezi leta kesi tena nyumbani, wala siwezi msaidia saa hizi. Hakuna vile wanaume siku hizi wamekuwa kuchezea wanawake zaidi. Mwanamke anakucheza na mwanamke wa kwanza unamforgive. Ya pili, ya tatu, ya nne. Kwani mimi roho yangu ni ya kuweka maneno?
Ukaamua ufinye yeye umpeleke kwa mganga.
Hiyo ni lazima. Utafanya aje? Mwanaume abadiliki, watu wako wamemuongelesha. Mimi nyumbani unaniambia nivumilie kukaa kwa ndoa. Nitavumilia nipate magonjwa ama siku moja mwanamke anidunge na kisu ama kitu kingine nifanyikie kwa maisha yangu. Si afadhali nimfundishe lesson, at least nikirudi kwake tena atakuwa anajua mimi ni mtu aina gani.
Na saizi uje enda kumuona, maana nimechunguza hata hujui anaendeleaje, hujui mahali yupo sahi.
Sijaienda kumuona. Na hata sifikiriangi kama naweza enda kumuona.
Na sasa dadaka alikuwa ameniambia at least tukuje uende muongeleshe usikie upande wake, anaweza umsamee chenye unahitaji atakupea. Ako ready.
Ni sawa, bora Pesa zenye wataitisha huko na ule mganga mwenye alimtengeneza, akiweza kuzitoa atakuwa sawa, siwezi kataa. Kwa sababu hata mimi naona feel guilty, wazazi wake wananilaumu, familia yake yote huko inanilaumu, familia yetu yote inanilaumu, hata dadangu si unaona ananilaumu na ni damu yangu. So, sitaki kukosana na familia yetu sana, kwa sababu familia yetu imeanza kuambiwa kwamba sisi ni wachawi, sisi ni warogi, hawaamini kama mi peke yangu nilienda, wanasema baba yangu, mama yangu ni wachawi. Sasa, itabidi akitoa hiyo pesa, itabidi nimfungue.
Kwani ni pesa ngapi? Hutaki kusema, tangu nimekuwa nakuuliza ni pesa ngapi, pesa ngapi, hutaki kusema ni pesa ngapi. At least tumchangie.
Hiyo pesa ni mingi sana, 35K ni pesa mingi sana. Kwa saizi na hii uchumi yenye Ruto ametuweka ndani, huyu rais wetu wa Kenya Zakayo, ni ngumu. Saizi hata shilingi moja ni ngumu kupata saizi, hata 10 bob ni ngumu. Sasa kama ataweza, mimi sitakataa, nitampeleka afunguliwe na maisha yetu yaendelee.
Kwa hivyo bado unampenda, tuseme tu hivyo.
Bado nampenda, ndio sababu sitaki apate na maradhi huku nje.
Ndio maana ukamroga.
Si ndio? Sitaki bwana ya mtu amue, sitaki apate na magonjwa, nataka akae kwa nyumba.
Na ulimpeleka kwa mganga yupi? Mbona hutaki kusema?
Huyo mganga jina yake inakuja ikipotea, but mi nakumbuka ni mganga.
Si tuambie tu kweli.
Huyo mganga najua penye ako, yes, but jina yake hunipotea potea kwa sababu mwenye alinipeleka huko hakuniambia jina yake. So sijaishika vizuri kwa kichwa, but najua kwenyewe.
Ni wapi?
Huyo mganga ni Mluhya hivi, but jina yake inanipotea.
Najua unajificha, unatuficha, hutaki kusema. Tuambie tu ni mganga yupi, at least tujue, tuweze tunaweza changa, tuweze kusaidia kijana yetu.
Cha muhimu ni kwamba najua penye huyo mganga ako. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Jina si ya muhimu. Waganga wako na majina ingine ya kujibandika. So, ni vizuri najua penye ako na najua namba yake. Haina shida. Nitampeleka afunguliwe. Bora provide pesa yenye inafaa ipeanwe. Haiwezi funguliwa bure.
Kwa hivyo tuseme ni kama unatuficha, hutaki kusema, usema majina, unajipandika majina. We kusema 35,000 unajua ni pesa mingi sana sasa hivi venye uchumi venye umesema, naona unasema Zakayo uchumi amepandisha sana.
Uchumi imepanda. Kama familia yake itaweza kutoa 35K, nitamfungua.
Na uone kama unakaa mchawi, uone kama anakaa mchawi.
Lakini mbona ukachukua hiyo decision? Hiyo ni kama utaitwa kawe kama mtu mchawi, umeanza kujiingiza kwa vitu na mambo na uchawi. Eh? Hiyo ni tabia gani hiyo sis? Hmm? Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Unajua unaharibia majina eti Yesu imetoka familia ya uchawi.
Hmm? Hiyo ni nini sasa?
Mimi ungetusaidia tupee namba ya tuambie daktari ni daktari yupi.
Sahi nyumbani tunalaumiwa, tunaitwa wachawi. Hmm?
Exactly.
Ungetupea hadi namba yake tujue venye tutafanya.
Tutamaliza madeni.
Kama tutachukua kitu kidogo at least tumfungue bwanako akuwe sawa. Wewe unaona aje?
Imagine tutamuuliza ni yupi hataki kusema.
Naona ni sawa. Lakini huyo mwanaume ameniumiza sana.
Najua nilikuja nikakaa, nikaacha, nikadhani story inaisha, ninaona natafuta saini familia yenu sasa imeingia kati kunitafuta mimi. Nasema mimi ndio nisababisha uchawi ikaingia ndani.
Mwanaume akikuwa hivyo, inabidi ufanye chenye utafanya. Mwanamke ndiye anangojanga ndoa yake, si mwanaume. Mi niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya machungu yenye alikuwa ananipitishia. Si ati nilifanya tu kwa kupenda.
Na imagine nitoka kwa magereza 254 ile siku ilikuwa Valentine Day. Akapatikana day mwingine, ikaanzia hapo. Si wewe uliona hivyo?
Unajua mwanaume hawezi kuwa anakufanyia hizo vitu kama mwenyewe hufanyi. Either wewe mwenyewe ndio kisirani ama yeye mwenyewe. Hmm? Hiyo si tabia poa. Na hiyo decision umechukua haifai kabisa na usiwahi jaribu. Ikuwe mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Mwambie tu atuambie.
Na utuambie huyo daktari ni nani, anaitwa nani na anatoka wapi.
Atuambie tu daktari yupi. Basi kama hujui angetupea tu hata namba, si ndio?
Tupe hadi namba yake tumpigie, tuongee kama atachukua kitu kidogo kwa hizo pesa umesema, at least afungue bwanako, mrudi poa, muishi maisha mazuri.
Tuongee na yeye.
Na akifa, unajua usema akifa una shida.
Mimi akikufa sina shida, watu huzikwa. Na kama ni namba mnataka, niko naye hapa kwa simu.
At least utupee namba. At least utupee namba. Nisaidie nini? Nisaidie simu ni copy, maana siwezi copy na hii. Nisaidie simu, hiyo simu. Nisaidie tu namba at least. Iko na credo?
Iko nayo nadhani. Siko sure, siko sure.
Nisomee namba, nisomee. Nisomee tu.
0795 33 72.
0795 33. Usisome, malize maana 35 73 35 30, mbona umenidanganya namba? 0795 33 72. Oh. Acha ni save. Umemsave mganga. Wako umemsave mganga, mganga hatari.
Ni hivyo, nimemsave hivyo.
Umemsave mganga hatari. Uzuri mimi nishachukua namba. Save hiyo namba. Save hiyo namba hii.
Save aje sasa?
Save tu. Anaitwa nani?
Nimewapea namba, nikawambia jina. Tena mnaniuliza jina.
Sawa, namba ndio sawa tu. Kwa hivyo 35,000. Wewe una ngapi sasa? Utaongezea pesa ngapi?
Niko na 10,000, watafute ingine.
Kwa hivyo uko ready kabisa kumsaidia. Mrudiane na yeye.
Niko karibu kumsaidia, si ati niko ready kumsaidia.
Uko karibu.
Eh.
Uko na 10,000.
Bado naifikiria.
Kwa hiyo hiyo 10,000 si naona uko ready kabisa. Ukiwa na 10,000. Ama
Naweza kuwa naye na nisitoe.
Sawa, si ungetupea 10,000 tuongezee at least. Si tayari ushatupea namba. Utupee 10,000, si ndio? Ama upee dadako hiyo 10,000. Pea tu dadako. Tafadhali.
Nitatumia mwanaume mwenyewe kwa simu. Sitampea cash.
Tufanye hivi, at least tungeenda mahali huko. Mama Lamonaki unaona aje? Eh? Tunaweza tu tuone venye hali yake iko. Hali yake iko mbaya sana.
Sawa.
Twende tu. Mpaka mko na mtoto.
Si mbali na hapa.
Eh?
Si mbali na hapa.
Si mbali. Tunaenda nini? Nini unapanda tu pikipiki hapa nje. Tuende tupande pikipiki. Tuende. Check. Tuende tu tupande pikipiki. Tuende hivyo. Si ufunge nyumba yako? Unaacha, si ufunge nyumba? Ama unaacha wazi iko sawa?
Nyumba? Huku majirani si wezi. Twende.
Majirani wako.
Mimi sikuamua ukufe. Eh? Bado tu hata kama singekurogi, bado mwanaume wa mtu angekuua. So mimi usiniambie ati mambo na kukurogi ati nilikuwa nataka nikuue.
Songa tu karibu, songa karibu. Songa karibu.
Siwezi songa karibu na mjinga kama huyu. Kama singemuua ukimwi ingekuua.